Ambapo Martin Munene hivi sasa anaungana na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ili waweze kuchanganua zaidi masuala hayo. Munene, uwanjani wako.
Naam, asante sana Mashirima na Rashid. Na bila shaka kama ulivyosema, tutapata kuzungumza na mtu ambaye amechukua wadhifa huu haswa kwa swala la ugatuzi, na tuweze kujua kumekuwa na kongamano kama mwenzangu Leto alivyosema, tuweze kujua ni maswala gani yameweza kujitokeza, na haswa katika upande wa serikali kuu, wao katika swala hili la ugatuzi wana yapi ya kusema, na pia kwenda mbele labda ni yapi tutarajie. Nazungumza na Waziri Eugene Wamalwa ili tuweze kusikia yeye kama mtu ambaye anasimamia ugatuzi hapa nchini ana yapi ya kusema. Karibu sana waziri. Na tumekuwa na kongamano ambalo linazungumza maswala ya ugatuzi, labda ni maswala gani kwa kifupi ambayo yamejitokeza sana kwa kongamano hili?
Kwanza, yale wote tumekubaliana baada ya siku tatu ya kongamano la sita la ugatuzi ni kwamba ugatuzi umekita mizizi katika kila pembe ya Kenya na kaunti zote sasa zinafanya kazi na kutoa huduma kwa Wakenya kwenye kaunti zetu zote 47. Kila Mkenya popote alipo sasa anaanza kuona matunda ya ugatuzi. Tunajua ya kwamba rasilimali tulizonazo labda hazijatosheleza mahitaji ya kaunti zetu, na kuanzia mwaka wa kwanza hadi sasa tumekuwa kama serikali kuu tunaongeza pesa ambazo zinaenda kwenye serikali za ugatuzi, na kufikia sasa ni zaidi ya karibu trilioni 1.5 ambayo tumesambaza kwenye kaunti zetu. Na tunafurahi tukisikia katika kaunti ambazo hata zilikuwa hazijawahi ona lami kama Mandera, kama Wajir, kwamba kwa mara ya kwanza sababu ya ugatuzi sasa wako na lami, wako na vifaa kwenye hospitali zao. Kwa hivyo siku hizi tatu tumekuwa tunaangazia masuala ya ugatuzi katika kila kaunti, na tunafurahi ya kwamba ugatuzi unafanya kazi, lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba ugatuzi. Na kwa safari yetu ya miaka 6 kama taifa, kuanzia Jumatatu hadi leo, tumeweza kuangazia yale masuala ambayo lazima turekebishe, tuweze kukaza kamba. Na la kwanza, kama serikali kuu tumesema tutakuwa tukiongeza pesa kila mwaka kwenye counties, lakini pia tungependa serikali za counties pia waweze nao pia kuwa na rasilimali zao kwenye counties, ile wanaita own source revenue. Na tumewaomba ya kwamba waweze kutumia teknolojia ya kisasa kuweza kupata zile pesa, ushuru, na vile vile pia waweze kujitosheleza kwa mahitaji yao kama counties. Kama serikali kuu pia tumeunda jopo ambalo litaleta counties zetu zote pamoja na kuzisaidia kutumia teknolojia ya sasa kufanya kile wanaita resource mapping, ili kuangalia kila county ina rasilimali gani na wanaweza wakazitumia vipi. Hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais kule KICC karibu wiki mbili zilizopita, na tulianza na kaunti kadhaa, lakini tungependa twende kwa kila kaunti tuweze kuzisaidia na vile vile tuzisaidie kujiwezelesha kwa mambo ya teknolojia, kufanya automation ya revenue collection. Hii itawezelesha hizi counties waongeze revenue collection na vile vile revenue generation. Lakini mambo yanayokumba pia ugatuzi ni kwamba pesa nyingi, na haya ni mambo tumeongelea tangu Jumatatu, ni kwamba pesa nyingi zinaenda kwa matumizi ya mishahara, watu kuwa na matembezi kule ng'ambo, badala ya pesa hizi kwenda kwa maendeleo. Tumeweka sheria ya kwamba at least 30% ya zile pesa zinaenda zitumike kwa maendeleo, development. Lakini ni jambo la kusikitisha ya kwamba kaunti kadhaa wamekuwa wanatumia pesa kidogo sana kwa maendeleo. So tukiwa hapa tumekuwa tunahimiza ya kwamba lazima tufuate sheria, kila kaunti iweze kutenga at least 30% ziende kwa maendeleo. Wasitumie pesa zote kununua magari za kifahari, kununua tikiti za ndege, kwenda benchmarking. Tungependa kaunti zianze kufanya benchmarking hapa hapa, sababu kuna counties ambazo zimefaulu kwa mambo ya afya. Kaunti kama ya Makueni, tunafurahi wakati magavana wengine wanaenda Makueni kuona vile Profesa Kibwana ametumia karibu shilingi milioni 150 kujenga hospitali na kuweka vifaa kwa milioni 150. Ili hali kaunti zingine hiyo milioni 100 imetumika Kwa vitu wanaita refurbishing, yani kupaka rangi, kufanya nini, na pesa zinatoweka bila kutoa huduma kwa wananchi. So haya ni baadhi ya masuala tumeangazia, na swala nyeti la ufisadi wote tumekubaliana, washikadau wote, serikali za kaunti, serikali kuu, bunge zetu za Senate, ya kwamba lazima tuweze kupigana na ufisadi. Vile Mheshimiwa Rais ameongoza vita hivi dhidi ya ufisadi kutoka juu, lazima vile vile magavana na viongozi wa mashinani pia wapigane na ufisadi kutoka chini. Hivyo ndio tutaweza kufaulu. Asante.
Na nikikuachilia waziri, kesho ya ugatuzi iko vipi? Pia ukiweza kuzungumza na wakazi utasikia kwamba wanasema ni kama bado hawajahisi haswa kwa masuala ya ajira na masuala mbalimbali, hawajahisi ugatuzi unawafaidi sana wao kama wakazi, lakini inafaidi viongozi. Labda wewe ukiangalia kesho ya ugatuzi iko vipi katika nchi hii ya Kenya, tukimalizia?
Kesho ya ugatuzi, vile naonelea yale tumezungumzia ni kwamba tungependa kaunti zije pamoja. Na tayari tumebuni kama serikali kuu sera ya Regional Economic Blocks ambayo sasa inawezesha counties kuja pamoja, counties 2, 3 ama hata kaunti 10, ili waunde jumuiya itakayowezesha wafanye biashara pamoja, wafanye miradi ya pamoja katika eneo lao. Na mimi naona ya kwamba kesho ya ugatuzi itafaulu wakati hizi regional economic blocks zinafaulu, sababu zitafanya wawekezaji wengi sasa kuja, badala ya kuja kuweka pesa kwa kaunti moja, kaunti zikija kama zile za FCDC kule kaskazini mwa Kenya, kaunti 10 zimekuja pamoja, na unapata Benki Kuu ya Dunia imetoa zaidi ya bilioni 120 kwenda FCDC. Itasaidia miradi ya maji, na sio mradi utasaidia kaunti moja, miradi ambayo itasaidia kaunti zote, miradi ya barabara kuunganisha hizi counties. Kule Central Kenya wana mradi ambao wanataka wafufue ile reli ya zamani ilikuwa inatoka Nairobi inakuja hadi Nanyuki. Wataka sasa hii reli iende hadi Isiolo, ishikanishwe na ile Lapsset na ile International Airport iko Isiolo. So miradi kama hii kaunti moja peke yake haiwezi kafaulu, lakini wakija pamoja, sisi tunataka tuhimize na tuwasupport kama serikali kuu waweze kufaulu, na vile vile wakumbatie teknolojia. Hii ndio kesho ya ugatuzi, na vile vile wapigane na ufisadi.
Naam.
Asante sana. Thank you.
Asante sana. Huyo ni waziri wa ugatuzi, anasema kwamba kesho ya ugatuzi ni moja maswala ya kukumbatia teknolojia na vilevile kaunti zikubali kufanya kazi kwa pamoja. Anasema kwamba kuna miradi ambayo itawafaidi wakazi, lakini haiwezi fanyika kama kaunti moja itajaribu kufanya ile miradi wakiwa peke yao. Vilevile anasema kwamba swala la upotevu ama uvujaji wa pesa za umma ni swala ambalo pia linafaa kuangaliwa kwa kina, na anasema kwamba kama nchi ama kama serikali kuu inavyofanya kazi ama juhudi za kukabiliana na ufisadi, hivyo basi itakuwa muhimu pia magavana na watu ambao wanasimamia sehemu mbalimbali ambazo ni kaunti, basi pia wao waweze kutia hima kuhakikisha kwamba wanapambana na swala hili la ufisadi, na pia waweze kumaliza kabisa kutumia pesa za umma visivyo. Kutoka Nyeri, mimi ni Martin Munene, narejesha kwa